Katika swala zima la malezi, huyu mwanamke tunamzungumzia vipi wakati analea? Kulea ni kuishi na yule mtoto aidha wa kike au wa kiume. Ni matendo yepi yanayomuonyesha kwamba huyu mwanamke hasa kweli ni mlezi, the way anavyoishi na watoto wake ama wadogo zake pale nyumbani?
Aha. Mwanne, mimi nijitolee kwanza mfano. Mimi napokaa na msichana wa kazi, ndio maana nilisema hapana, sitaki tena. Napata safari nyingi za ndani na nje ya nchi. Nikinunua panti za wanangu za msichana wa kazi, nikinunua kiatu cha mwanangu cha msichana wa kazi. Kama nimepewa zawadi huko nyingi, nitagawa, okay, hii ya msichana wa kazi, hii ya mwanangu, hii hivyo. Msichana wa kazi anajua na mama yake. Naweza nikajua, hebu chukua hiki peleka kwa mama. Kule wanasemaje, wasaidie hiki. Kwa sababu mwanamke kama mwanamke jinsi alivyoumbwa, ameumbwa kuleta mahusiano. Unajua mwanamke ni kiumbe cha mahusiano mazuri kilichojengewa tija ndani. Kwa hiyo ukisema kwamba ninamfahamuje mwanamke ambaye anaweza kaonekana analea vizuri, ni kwa matendo. Matendo yako ya kuonyesha. Je, unapoweka chakula mezani, sahani hii ndogo ama huyu unamleta sahani ya maua maua, afu mwingine unaletea ile sahani white quality, ama wote unawekea sahani nzuri kwamba jamani, leo tunatumia aina ile ya sahani. Ni sahani zote, meza nzima. Ama huyu, kuna haya mambo ya kawaida yanapatikana na yako mengi. Unakuta mtu ana msichana wa kazi anakula jikoni. Si mjasikia, mjaona.
Yep.
Zipo.
Msichana wa kazi anakula jikoni.
Yep.
Chumbani.
Huko afadhali chumbani ameheshimika.
Chumbani, jikoni, jiko la nje tena.
Jikoni sababu hata chumbani hata unajibu wewe uchukuage chakula unataka chumbani kukaa kula.
Naenda kwa kweli, ila siwezi kula jikoni.
Umeona? Lakini unakuta mtu anachukua chakula na kaa. Na jiko lenyewe liwe standard. Maana kuna jiko lingine unakuta kuna kiti, meza vikaa vizuri. Lakini unakuta majiko mengi katika kacha tulizonazo, wengi wanakuwa na majiko ambayo ni ya kawaida sana. Anaambiwa kaa hapo chini kula. Lakini kuna wasichana, kuna watoto wengine wanafanyiwa vitu ambavyo sio kabisa. Unafika mahali huyu ni mtoto wa binamu yake ama ni mtoto wa marehemu fulani, anakaa nao. Unakuta uvaaji wa watoto wangu na uvaaji wa watoto hao tofauti. Utashindwa kulijua hilo kwamba huyu mama hana malezi mazuri. Kwa sababu kama unaingia dukani mwanne imeshakuahidi na una watoto ni kazi zako wako pale, ama una watoto ambao kuna mtu amefariki amewaweka pale, unao wewe. Unapoingia dukani manake si unajua jasho linalotutokaga.
Ndio.
Manake inamaanisha usema huyu nitaenda kumchagulia pale lonya lonya pale Tandika. Nitaenda kuchagua sagula. Sagula ni nzuri tu siku hizi, hizi zinaitwa nini? Zinaitwa nini ya kwanza nini?
Grade
Grade 1.
Grade
1.
Mtumba grade 1.
1, mtumba grade 1. Lakini wakoko umeenda kule kwenye butiki, umeangalia vitu quality, umebebesha vitu tena mifuko ya viwango, unawatia hii ya kwako, hii ya kwako, hii ya kwako. Wewe nenda kaangalia kwenye kimfuko hiki cha kwetu hivi vifuko vya kwetu. Wewe nenda kaangalia huko nini, kaangalia kama itakutosha. Utaona kabisa kwa wazi haya malezi hayajawa balance.
Balance.